Mizimu ikikataa kumsemesha, basi lazima kuna tatizo kubwa sana. Mizimu imekasirika. Sasa basi, lazima mizimu iombwe msamaha, iseme inavyotaka, la sivyo kisiwa kitamezwa na bahari.
Kwa ufupi,
Hiyo ni shida, hiyo ni laana.
Mimi sikuletea kwa sababu wewe unashindwa kujitafutia. Nakuletea kwa sababu mimi nakupenda.
Mimi sitaki kupendwa. Sitaki kupendwa kabisa. Unasikia? Na sitaki kuletwa kitu chochote hapa.
Jamani Kalume, mbona unanifanyia madharau hivi? Mimi nilikukosea wapi? Si juzi juzi hapa tulikuwa wapenzi wasiojua ya walimwengu. Hivi mbona unanifanyia hivi?
Hivi sasa nataka nitulize moyo wangu. Wewe tafuta pale ukiweke hapo, nikijisikia nitakula. Ala, nini wewe?
Wewe kumbe unijui vizuri eh? Unijui vizuri.
Mwangalie vile mwanamume lakini mdomo mrefu kama kamba kwa nguo.
Wanakuja kuchelewa na waambia wote wamekasirika.
Sasa wewe waambia kama nani? Nani alikwambia kuwa wewe adhibu watu wakichelewa humu ndani?
Mwambie mama. Manake humu ndani sisi hatuna raha kisa na maana yeye.
Wanishtakia mimi kwa nini? Eh? Umjue alikuandika kazi? Tafaidika nini zaidi ya hivyo shilingi 2 anavyokugonga? Waongo wewe mwanamke wewe.
Kwani hiki chakula nakula dakika ngapi? Sasa hivi namaliza hapa, kuchukua tunaenda kuogelea.
Jasiri, ngoja kwanza chakula kishuke tumboni. Alafu amatana kubebana ujue siyapendi. Ukiniangusha alafu niumie je?
Sasa nakuangushaje na umeniletea chakula cha nitia nguvu mimi?
Usione mwili mdogo hivi. Au matana kubebana ujue siyapendi.
Mimi nilikuambia kakake akija kimkuta hapa itakuwa shida. Kwa nini hukunisikia lakini? Ulinifanya mimi kusudi ili kuniudhi, si ndio?
Hapana mama, si hivyo.
Sio hivyo ni kitu gani lakini? Kwa nini lakini? Mimi tangu nifiliwe na mume wangu na mtoto wangu, hii ndio biashara inaonilea. Kwa nini mimi nilale lakini?
Wewe wajua nimekungoja sana. Wewe si unajifanya unajua vita wewe. Wewe si unajua vita wewe.
Sasa mnapigania nini? Haifai ndugu kupigana. Acha nini? Haifai. Si vizuri ndugu kupigana.
Sisala!